Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limemkamata, linamshikilia na linamhoji kwa kina mwenyekiti wa baraza la wazee wa chama cha Chadema ambaye amejulikana kwa jina la Hashim Isa Juma mwenye umri wa miaka 63. Mtuhumiwa huyu amekamatwa jana maeneo ya Kiembe Samaki huko Zanzibar baada ya tarehe 1 mwezi huu wa 10 mwaka wa 2021 kwenye mtaa wa Ufipa Kinondoni kufanya matendo yenye maneno ya uchochezi, lakini maneno yaliyotolewa na yeye yakiwa na malengo ya kujenga chuki kati ya wananchi na serikali. Mtuhumiwa huyu amefikishwa Dar es Salaam leo tarehe 4 mwezi wa 10 mwaka 2021 na atahojiwa kwa kina dhidi ya tuhuma ambazo amezitenda tarehe hiyo kwenye eneo hilo la Ufipa Kinondoni, na jeshi la polisi linakusanya ushahidi wote kwa kadri inavyowezekana na litahakikisha hatua za kisheria dhidi ya mtuhumiwa huyu zinafanyika kwa kufuata mtiririko wa mfumo wa kisheria. Pia liliwakamata watuhumiwa 8 ambao baadaye ilibainika ni wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo waliofanya mkusanyiko maeneo ya Tanganyika Packers Kawe wakiwa na malengo ya kusababisha taharuki eneo lile. Tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2021 majira ya saa 1 dakika 45 maeneo ya Kawe Tanganyika Packers walikamatwa watu 8 ambao baadaye ilibainika ni wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa tuhuma za kupanga njama na kufanya mkusanyiko usio halali ambao ilibainika ulikuwa na malengo ya kujenga taharuki katika eneo lile na kusababisha uvunjifu wa amani. Watuhumiwa hawa nao wamehojiwa kwa kina na mifumo ya kisheria itatumika katika kuhakikisha kwamba wanashughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Ya ajali ya lori ambalo lilikuwa limebeba mifuko ya saruji kuacha njia na kutumbukia kwenye mtaro eneo la Mbagala Mission Temeke. Tarehe ya leo tarehe 4 mwezi wa 10 mwaka 2021 majira ya saa 4 kwenye eneo nililolitaja, lori lenye namba za usajili namba T 154 DKC Lilipata ajali baada ya kuacha njia na kutumbukia kwenye mtaro na dereva wa lori hiyo kukimbia mara baada ya ajali. Katika ajali hiyo walijitokeza watu, kundi kubwa la watu, na kuanza kuiba bidhaa zilizokuwa zimebebwa ambazo ni simenti, na dereva wa lori hiyo kukimbia mara baada ya ajali. Katika ajali hiyo walijitokeza watu, kundi kubwa la watu, na kuanza kuiba bidhaa zilizokuwa zimebebwa ambazo ni simenti. Jeshi la polisi lilifika eneo la tukio na kufanikiwa kuokoa zaidi ya mifuko 365 ya simenti isiibwe, lakini pia mifuko 82 ya simenti ambayo ilikuwa imepasuka baada ya ajali. Jeshi liendelea kutoa wito kwamba halitavumilia tabia za watu ambao wamejenga kama sehemu ya maisha yao kuiba baadhi ya vitu mara baada ya ajali za magari au vyombo vya moto kutokea. Ajali ile, bahati nzuri, ilikuwa inarekodiwa na baadhi ya watu, na watu wote ambao wanaonekana wakiiba bidhaa ile simenti watafuatiliwa na watakamatwa na watashughulikiwa vikali kwa mujibu wa sheria, ili tabia hiyo iachwe na baadhi ya watu ambao wanadhani wanaweza kupata kipato baada ya ajali.